Mbona umeandika ukurasa mrefu sana wa kuomba msamaha na nini? Kwani wewe ulifanya nini Dullah?
Kuna vitu vilitokea.
Mm.
Nikisema nianze kuelezea hapa nilichofanyiwa tutakuwa tunarudi nyuma.
Mm. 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 Mhm.
Lakini tu inawezekana nitakuwa kweli nilikosewa au sikukosewa, ila namna niliyotumia kufikisha ujumbe ilitafsirika kama utovu wa nidhamu.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo pengine ni ilikuwa ni sawa kwa mtu mwingine, lakini sio kwa Dingi.
Mm. Okay, ilitafsirika wewe mwenyewe wakati muda huo ulikuwa unaona uko sawa.
Yani mimi nilivyoandika sikumshirikisha mtu.
Yeah. Yeah. Ulikuwa ni kichwa chako na mawazo yako na wewe peke yako.
Kichwa changu na mawazo yangu.
Mhm.
Na nilivyoomba pia msamaha sikumshirikisha mtu.
Mm.
Yani mimi vyote niliposti nikiwa peke yangu.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Jana nilikutana na Young Lunya akaniambia, Dullah, ile umeandika peke yako?
Mm.
Nikamwambia eh. Nikajua baba mmekaa timu watu 15, mmeipitia baada ya wiki kama bro, mimi peke yangu nimeiandika.
Mm. Mm.
Sema da mwanangu, uona akili sana.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana ndio hivyo.
Mm.
Niliona tu nimezingua, ndio maana nikajaribu kuweka vitu sawa kwa namna ile.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini amechukua muda mrefu sana kuomba msamaha, kwamba siku zote hizo ukushtuka labda toka umeandika.
Nini?
Nilishtuka of course, nilishtuka, lakini nilikuwa natafuta tu wakati sahihi wa kuweza kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, lakini nilijua ni kama baada kama ya wiki tu nikaona da, mzee huyu nimemtolea makalama huyu, afu ujue huyu ndo kanitoa nyumbani, ujue bismillah.
Mm. Yeah. Yeah.
Kaanza kunipangia nini, yani yule mzee mimi kiukweli kanifanyia mambo makubwa kuliko msanii yote wa Singeli.
Yeah.
Ndio maana mimi naambiaga hawa vijana wanakuja ukiwa support hao ni watoto wa kambo tu.
Mm.
Lakini mimi ndo mtoto wako kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo yani alifanya vitu vingi mpaka mimi nikafika hapa nipo.
Mm.
Si unaelewa? Fela na kauli yake anasemaga kachonga kinyago.
Mm, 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 mm.
Ya, ni hivyo yani.
Kwa maneno yako ulikuwa unataka kuweka kitu hapo.
Yes.
Eh.
Nini kwanza umeanza kwenye msamaha direct. Hujaanza kwenye tuhuma zake.
Mm.
Nini kilichokusukuma au ni watu gani ulikaa nao mkajadiliana ukaamua kwenda Instagram kuandika ulichoandika kabla ya kuomba msamaha?
Mm.
Nini kilichokusukuma na ulikuwa na confidence gani ya kufanya hivyo?
Mm.
Yani
Utasingizia hasira au pombe au nini?
Na ukashirikisha wasanii wenzako wa karibu ukawaingiza kwenye mchongo wengine.
Alafu baadaye utaniambia wataomba msamaha lini?
Kiukweli kwanza kabla tujaendelea mbali, mimi situmii chochote. Sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi, sivuti shisha, sili nguruwe mimi, hata mpira siangalii. Si unanielewa? Serious nakwambia.
Nakuelewa Dullah.
Mimi style yangu ni PlayStation.
Mhm. Sio taratibu wangu.
Nimemaliza.
Saa 10 nitalala mwenyewe.
Yaani kama mnataka ukweli, kama mnataka uongo, mimi napenda muziki tu.
Eh. Mm.
Hatukai kwenye uongo.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo nini kilichokusukuma uandike ilikuwa ni nini?
Kuandika ukisema tunasingizia hasira ni sio kweli, ni hasira kweli. Ni hasira
Mm.
Kwa hiyo sasa kipi ni kweli hapo?
kweli.
Tunasingizia hasira au sio kweli hasira?
Yani ni kwamba point moja ni kwamba hata kama nilikuwa na hasira, hata kama nilikosewa kweli, lakini yule mzee sikustahili kumtolea maneno yale kutokana na nafasi yake kwenye tasnia yangu na Singeli kwa ujumla.
Mm. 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 Labda tumsaidie mtu.
Mimi nataka.
Unajua kuna mtu ambaye anasikiza sasa hivi hajawaelewa eh?
Okay.
Namsikia anasema mzee anaongea nini?
Elewi mzee ni nani?
Yeah.
Ile tukio lilitokea baada ya shangwe la utawala kwenye ile show ya Kawe, si ndio?
Yes.
Ni kweli.
Yes.
Kuna miscommunications ziliingia pale na nini, Dullah akaenda kwenye Instagram pale akaandika vitu vingi sana kuhusiana na EFM, ukammention na Majay na nani humo ndani, watu kibao.
Kabisa.
Lakini Dullah baada ya kukaa baadaye akagundua kwamba okay, hapa kuna kitu hakiko sawa hapa. Akarudi tena akashusha kurasa nyingine tena ya kuomba msamaha.
Yebo.
Yeah.
Na ukatumia picha ya Majay pale na picha nyingine za TBT ambazo ulikopo EFM back in the days.
Kabisa.
Nafikiri kuna message ulikuwa unataka kuionyesha kwamba jamani, mimi ni mtu kitambo.
Nilikuwa nimeshika kikombe na kunywa chai, niko na Amibi pamoja na Jabiri Saleh. Sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Ile sehemu nilokaa mimi pale kulikuwa hamna msanii wote wa Singeli ambaye alikuwa anaweza kusogea.
Mm. Mm.
Sio unaelewa, watu wanishaga reception kule, lakini mimi nilikuwa naingia mpaka ndani na kunywa chai na maliza.
Mm.
Sio unaelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nafasi yangu ndio ilikuwa ni kubwa. Yaani treatment yangu ni tofauti na wote.
Mm.
Kwa hiyo nikaonesha kwamba bana, mimi nimetokea huku.
Mm. Okay.
Japo Dullah Makabila na nini, nikisimama jukwani naonekana mkubwa, lakini ukubwa wangu sawa, kuna watu walijitoa kwa ajili ya kunitengenezea maisha.
Mm. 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 Okay.
Tena bila mkataba wala bila asilimia yote. Siongei unafiki labda kwa sababu nipo kwenye media yake, ni kitu cha ukweli kabisa na watu wote wanajua.
Ah. Okay. Okay.
Ila tu mzee tu alivyokaa amejiweka kwamba mimi sio mtu wa sifa, yani sio mtu wa kuongeaga.
Mm. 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 Mm.
Maneno yako ambayo unaweza ukamwambia Majay kwenye hii situation ambayo imetokea unasemaje hapo? Na uona wote ambao umewamention na kina Hamibi nani?
Yani nimewakosea watu wengi, kuna bosi Majizzo.
Yeah. Yeah. Umeweka sebo pale.
Wewe mimi simtaki bosi, mimi namtaka baba huyo. Baba yangu Majizzo nimemkosea. Samuel Lavo, kuna mtu anaitwa Meneja Kandolo, Asha Manga, Fido, Mwana Big Daddy Dizo, Ami B.
Yeah.
Yani naweza nikasema taasisi nzima ya EFM nimeikosea.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naomba tu bosi baba anisamee, mimi ni mtoto wake na itabaki hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hata akisema asinisamee bado siwezi kumfuta kwenye historia yangu mimi ya muziki. Yaani siwezi kumluka. Sio, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye kaplay part kubwa sana mpaka leo nimefika hapa. Anisamee pia bosi na wasanii ambao pia walinifuatisha mimi pia wanisamee kwa sababu wameingilia ugomvi wa matajiri.
Yeah. Yeah. Sasa wale itakuwaje wale wazao waliowashirikisha?
Ilibidi wao si ndio maana nimesema wanisamee. Umeona bwana.
Umewaingiza chocho mbaya.
Noma sana hii. Ah, kawaacha wewe uje kawaingiza pabaya.
Kawaacha. Kawaingiza chocho mbaya afu kawaacha.
Hapo umewatupa. Au ulikuwa ni plani yako hiyo? Mbona kama ni mchoro ulikuwa unaingiza watu afu unawatupa afu una
Tatizo lako wewe unatangalaga mimi kwenye jicho la pili, hapo mimi siko huko.
Ah, mimi naona kama uliwapangia hivi kwamba mimi nawatupa afu nawakataa.
Kwamba nataka dingi ajue kanyamu mkubali.
Unataka wajaribu.
Hapo wamejaa, yaani huyu wenzake wamejaa. Acha bana mambo yako bana.
Hamna kaka.
Kwa hiyo wenzio wanaomba lini msamaha?
Yeah.
Kiukweli hata kuwauliza nashindwa.
Watengeneze group afu waulize.
Umempigia, ulishapiga simu lakini katika watu ambao umewakosea baadhi yao wakaokota na ukaongea nao.
Nakumbuka alinipigia Meja sijui.
Meja Kunta.
Meja alikomenti pale. Da, nikasoma komenti yake. Nikasema naweza nikamjibu, ikasound tofauti. Nikajikuta tu kuna kipepo cha busara, kiupepo cha busara kikanipitia pale. Nikawa sijajibu chochote mpaka muda huu. Lakini niliona pale message yake kwamba mwanangu una haha na nini na nini, lakini ni mambo ya kawaida.
Ah, kwa hiyo kasimama kwenye upande wake bado.
Kasimama kwenye upande wake bado.
Ah.
Umeona, lakini mambo ya sanaa yanavyokuaga mzee wangu, ukishajua umekosea lazima urudi nyuma.
Ni kweli.
Sio, naelewa vizuri eh? Mimi leo naweza nikawa nafanya mambo yangu na show na yani nafanya vitu vingi, lakini sasa
Unaonaje? Unaona Sadula kipindi kishaisha? Unaona shida yako hiyo?
Unaona mambo yako ya kukosa adabu haya.